طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله ما دعا. البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. Eid Mubarak mkao.
Mume wangu we, tumetoka kufungua leo tumeenda kunywa pombe. Wewe si umeniaga unaenda kuswali Idi mume wangu? Unarudi umelewa.
Mimi nakunywa pombe? Mimi sijanywa pombe.
Sio hapo.
Mimi natoka msikitini, nimepita kwa Mama Zuu, nimekunywa supu. Supu hii sio pombe, hii ni starehe yangu, hii ni starehe yangu, hii sio pombe.
Hiyo si pombe lakini mume wangu kwenye chupa.
Hebu usitake kunipa kazi baya, kwani mimi toka lini nikalewa? Mimi sijawahi kulewa. Yaani nifunge mwezi mzima alafu leo sikukuu nije kulewa? Mimi sijalewa. Hii ni starehe yangu. Tena usinipakazie ubaya kwa majirani. Au unataka nionekane mimi mbaya? Unataka tugombane? Unataka kunichafua sio? Ha? Unataka kunichafua? Hebu toka hapo na bonge wako, mimi nipite ndani bwana. Usinichafue hapa. Mimi nipite ndani. Allah.
Kazi mnayo.
Aya, oh, hivi moyo wangu aya, oh, hivi moyo wangu baada ya Ramadhani.
Poa sana.
Karibu.
Vipi sister?
Poa.
Kwema lakini?
Kwema.
Sister, nimekuja kuchukua Idi.
Idi?
Ndio.
Idi gani?
Si unajua sister, Ramadhani imeshamaliza. Kwa hiyo nimekuja kuchukua mafao ya Ramadhani.
Yaani hapa tangu Ramadhani imeanza sijawahi kusikia hata kigoma kupiga kutuamsha kula daku. Alafu eti unakuja hapa eti Idi. Tena kwanza hiyo Idi unaichukua vipi? Wakati nakuona uko peke yako. Huna kidufu wala huna kigoma.
Au sio? Mimi ninachoongea sister, nimekuja kuchukua Idi.
Mimi sina hiyo Idi.
Au sio?
Sina.
Ah, basi nitachukua japo viatu tu. Pia mbili tu zinanitosha.
We baba, wewe. Hebu subiri.
Nini?
Kama shida yako si 2000 tu. Hii. Ashika.
Ah, baadaye.
Sasa hivyo viatu unaondoka navyo unaenda navyo wapi?
Naenda kuuzia mbele kwa mbele.
Wewe vipi wewe? Hebu nionyeshe hivyo viatu kwanza. Makubwa. Alhamdulillah lakini astaghfirullah.
Halo ustazi. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Vipi hali? Wazima wazima. Vipi na nyinyi huko? Mke wangu akafanya nini tena ustazi? Niangalie posti zake. Haya, acha niangalie mara moja. Haya. Rabia. Rabia.
Na mume wangu.
Hao umefanya nini mke wangu?
Kwani mume wangu umefanya nini?
Mwezi mzima wa Ramadhani ilikuwa ukiposti Qur'ani, ukiposti mawaidha. Lakini sasa ndio umefanya nini? Yaani ina maana wewe ukinidanganya Mungu. Si ndio? Ina maana mwezi mzima wewe unajifanya ustazati, mashungi kila wakati. Hatuoni mambo ya ajabu ajabu. Ramadhani imeisha jana tu. Leo natupostia mambo kama haya. Mimi nataka hivi sasa hivi ninavyozungumza, uende ukafute mambo yako haraka.
Kwani hivi mume wangu unakosa gani?
Nimesema haraka. Sizungumzi tena.
Sawa, nimekusikia.
Okay. Wana mashaka sana. Yaani wanawake bila kuwa makini watatupeleka pabaya sana. Yaani tunatakiwa kuwa makini kweli kweli. Hiyo Qur'an sijui hata kama itapanda tena huko kichwani. Sijui hata wapi nilipoishia.
Dadangu mamu, tumefunga wote mwezi mzima, tunapika iftari pamoja, tunaamka usiku kuswali pamoja. Leo hii unaniambia unaondoka. Mimi nikajua hata ushachana naye yule muhuni wako. Unaniambia leo unaenda tena kwa yule yule muhuni wako. Kweli haki hiyo dadangu?
Hivi Arafa, unataka nibaki hapa kwako nifanye nini? Ramadhani ishaisha. Nikae humu ndani nafanya nini? Wewe mwenyewe unajua una mume muhuni, hana adabu hata kidogo. Na mimi ni msichana. Unataka aje nitongoze humu ndani ili useme nini? Leo unang'ang'ana eti niachane na mwanaume wangu, nikae hapa kwako nafanya nini na mwanaume wako mwenyewe muhuni? Mimi naondoka zangu.
Dada, mamu.
Wewe mwanamke ukiambiwa huna akili kumbe huna akili kweli eh? Eh? Unamzuiaje kuondoka? Unamzuiaje kuondoka? Hivi unafurahia mimi kupata tabu? Nilikuwa natumia shilingi 10,000 tu ndani, lakini toka aje yeye natumia shilingi 20,000. Kula mie, kunywa mie, kulala kwangu, kila kitu ananitegemea mie. Wewe una maskhara ya majukumu, majukumu mazito. Wewe unafikiria kwani kula humu ndani anaita baba yenu? Eh? Huduma za humu ndani zote anazifanya baba yenu. Msinifanyie maskhara mimi. Haiwi ndugu zangu mimi nimewazuia kuja nyumbani, sitaki wageni. Halafu wewe ulete ndugu zako halafu naania kaa usiondoke, usiondoke kwako. Humu kwako. Eh? Humu kwako. Kazi mnakaa ndani mnajaza choo tu. Mnakijaza choo kila siku naleta gari kuja kusafisha ndani. Sitaki maskhara yenu mimi. Sawa? Sitaki maskhara yenu, shua iniwe.
Osmane, vipi? Funguo umeniwekea pale juu?
Funguo nimeiweka pale juu. Vipi lakini? Kwa maana sio kawaida kwenda kulala mchana. Umepatwa na nini leo?
Hapana. Siendi kulala. Lakini leo Aisha anakuja geto.
Kindoki, usitaki kuniambia kwamba kuna mwanamke anakuja mule ndani. Alafu isitoshe Unajua kabisa siku zaidi zimekatazwa kufanya maasi. Leo hii unaleta mwanamke mule ndani. Tena unataka uzini naye kabisa. Hivi unajua dhambi ambayo unaibeba?
Osman, wewe hukuelewa. Tumetakiwa tusizini Idi ya mwanzo, lakini Idi zinazofuata basi sisi tupo huru, yaani tujiachie.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, atasikika mmoja wetu siku ya Kiyama akisema, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan halila.
Ina maana gani hiyo shehe?
Atasikika mmoja wetu akisema kwamba laiti nisendemfanya fulani kuwa rafiki, lakad adallani anidhikri baada iz jaani, amenipotesha mimi nikasahau kumbushe baada ya kunijia. Ndugu zangu, hakuna siku ya Idi wala siku ya kawaida. Zinaa ni zinaa tu, na wahusia kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu.
Aya, oh, hivi
Nadhani umekisikia alichokuwa anakiongea shehe hapa.
Yule mshamba hana lolote. Ah, hebu tuondoke.
baada ya Ramadhani, baada ya Ramadhani, baada ya Ramadhani.
Wewe ni nuru yangu gizani, pumzi yako amani moyoni. Kila nikikuona na tabasamu, upendo wako hauna mfano. Mapenzi yetu ni safari tamu, asante kwa kuwa wangu daima.
Babe,
Wangu daima.
nimerudi baada ya mfungo.
Umerudi sio? Yaani tokea uondoke, mimi mwenzako mwezi mzima nimepata tabu. Kwa vile umesharudi, huu muda ni wa kujimwaga tu, au sio?
Lakini babe, mimi nilikuwa naomba hebu kwa sasa hivi tupunguze kwanza mazoea. Si unajua tena.
Usiniletee pigo hizo hasa, yaani sitaki kuelewa. Huu muda huu ni wa kujimwaga tu. Hiyo kazi yenyewe kufanyika ifanyike. Yaani sielewi kabisa. Mamtwe, hem twende ndani. Vipi twende ndani?
Ama haya mashaka. Hii mwanamke ukiambua huna akili, huna akili kweli. Sasa ndio vipi kumwaga viatu kama hivi? Viatu vimekaa vurugu vurugu tafrani.
Hakijulikani cha kulia, hakijulikani cha kushoto. Ndio umewekaje viatu kama hivi? Eh? Mashaka gani unanifanyia? Kila siku balaa, kila siku umeshindwa kupanga. Ngoja mimi nitakupangia. Si umeshindwa kupanga viatu, nimeshakupangia. Una mashaka kweli kweli mwanamke. Umetoa bonge kasha boko. Mtoka kanisukulia chakula huko nje nile. Mashaka matupu. Mwanamke hueleweki. Huna mbele la nyuma. Sijui ilikuwaje mimi nikaja nikakuoa wewe. Mimi niliambiwa nisitake mke wa kuchagua mwenyewe, nikachaguliwa mke ati nampenda nampenda nampenda. Sasa mashaka kama haya yananitokezea. Najuta mie. Au chakula nile. Mtu akileta chakula kwanza huleta maji. Sasa mimi nitakula vipi hivi? Mbona na mashaka wewe? Yaani hata kama nakula kwa kijiko. Hata kama nakula kwa kijiko, lakini hichi kijiko kwanza mtu atakiwa anawe. Haya tuache nayo maji ya kunawa. Maji ya kunywa ya wapi? Maji ya kunywa ya wapi? Au nataka uniwe wewe? Wataka nje nitie tonge mdomoni nije nisame? Halafu ndo utafurahi. Utafurahi? Ah, kama unataka nile hivi haya, mimi nitakula. Mimi nitakula, si ndio unapotaka? Nitakula. Ufurahi nafsi yako. Kula hivi hivi. Ah. Mishaka mitupu ndani ya nyumba, balaa kila siku. Ndio chakula gani hichi? Hichi ni chakula gani? Wewe mwanamke kunikusudia nini wewe toba ya Rabi? Kunikusudia nini wewe shua ini wewe? Chakula kunkitia michumvi namna kama hii. Mele vipi? Basi mbona ngejijua sina mke sijaoa? Ningenankala huko mgahawani. Ngaja hapa nishashiba. Mimi najikaza natoka kazini. Nasema zangu kwa mke wangu kwangu nda zangu kula. Na kula na mashaka kama haya. Mashaka gani haya? Hicho kula wewe. Pesa kitake chakula hicho. Chukua chakula hicho. Na mchuzi huu kuna nyama hii lakini hiyo nyama kula mwenyewe. Kila siku mashaka. Hueleweki mbele wala nyuma. Nyumba yenyewe haieleweki. Ukiangalia nyumba ona haya, akijangeni mashaka. Mapazia haya kila pazia la rangi yake. Ona hili nyekundu, lile pale nyeusi, lile nyeupe. Yaani hujui ufahamike vipi? Sijui ya mapazia kuna azima. Kupanga viatu hujui, kupanga mapazia hujui, na hata kutandika shuka pia chumbani washindwa. Wewe mwanamke wewe, wewe mwanamke wewe, mimi nakosea kukuoa wewe. Sijui ni wabonge wako ndio unaokufanya wewe mvivu, ukosee kila sehemu. Maana la wavuvunka mishavu tu. Unka kama wondol. Eh? Wavuvunka mishavu tu. Mishaka mitupu. Bora ngatafuta kibasmati mioko chembamba nkaja nkawa starehe ndani. Wewe unene wanikera kila sehemu mtihani. Eh? Kila mashaka unayo, kila mashaka unayo, mimi najuta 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 najuta. Bora ngatafuta nyani nikaja nikafuga humu ndani. Kama wewe meshachoka bwana. Nishachoka. Ah. Pisha hapa mimi. Ah. Mambo gani haya? Mambo ngoja nyanyuke nende zangu ndani. Maana kunka hapa waniangalia tu na mishavu hapa.
Giza laingia chumbani na upweke wanishika moyoni, maneno makali kisu moyoni, yanaacha alama usoni. Gitali yalo mbali sana, kama ndoto za mapenzi yetu ya zamani. Oh mume wangu, kwa nini mabadiliko? Oh mume wangu, kwa nini mabadiliko?
Asalamu alaikum shemeji.
Shemeji yangu, vipi hali?
Salama, kwema?
Kwema tu, afya yako inaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Ha, wapi hiyo shemeji yangu?
Sasa shemeji, nilikuwa na ratiba ya kuja kwako kwa sababu kuna kesi kidogo imetokea pale nyumbani, nikasema nitapanga siku nije kwako shemeji yangu.
Ndio. Na kuna tatizo gani tena shemeji yangu?
Shemeji, unajua ndugu yako yani sijui hata nikwambieje. Tumetoka kufungua juzi, asubuhi yake ya sikukuu shemeji yangu kaniaga anaenda zake kuswali Idi, anarudi kalewa chakari shemeji yangu.
Subhanallah.
Yani
Lazima liume shemeji yangu, ni jambo moja zito kweli kweli. Kwa sababu unaaga unaenda msikitini, kumbe huendi msikitini, unaenda kufanya ufuska. Tena unakwenda kufanya ufuska siku ya Idi. Ni jambo zito sana.
alafu chengine, achana na hilo shemeji. Chengine bana shemeji, ongea bana na ndugu yako, maana sina chema nitakachokifanya ndani mle. Kila ninachokifanya mimi kwake yeye kosa. Akija ndani akikuta viatu kimoja tu kimekaa upande, yaani nitakavyotolewa maneno siku hiyo, ninavyonyanyaswa ndani shemeji yangu. Mimi ninachokuomba tu shemeji, naomba ongee na ndugu yako. Anachonifanyia si kitu kizuri shemeji.
Shemeji yangu, mimi nitaongea na kaka yangu, na kati ya leo ama kesho nitampigia simu, nitamwambia aje nyumbani kwangu kwa ajili ya kuzungumza naye. Naamini kwa hili nitalikemea vikali kweli kweli, kwa sababu si jambo jema alilolifanya. Na hili shemeji yangu usijali.
Sawa, mimi nitashukuru sana shemeji ukinisaidia kwenye hilo, maana napitia changamoto sana kwenye ndoa yangu shemeji.
Basi sawa shemeji, mimi nikuache uende.
Basi haya.
Basi haya, asante.
Alafu shemeji, samani kidogo, nimekumbuka kuna kitu nimesahau.
Kitu gani?
Na ndugu yangu yule Mariam nahisi unamjua.
Ndio namjua.
Tumefunga wote mwezi mzima wa Ramadhani. Amini Mungu, inafika sikukuu ananiambia anaondoka anaenda kwa bwana wake. Kilichomleta pale kishamaliza. Tunafunga shemeji, anaswali swala tano. Sikukuu ya kwanza asubuhi ananiambia anaondoka anaenda kwa bwana wake. Kweli shemeji limekaa sawa?
Shemeji yangu, huu ni mtihani mkubwa sana. Kwa kweli dhumuni la kufunga huyu mtu hajalipata, kwa sababu funga imekuja kwa ajili ya kututakasa roho zetu na mioyo yetu, pia na kwenda sawa na maamrisho ya Mungu mwenyewe alivyotaka. Sawa? Lakini huyu yote kayakimbia, kwa sababu aliondoka tu kwa muda mfupi kwa ajili ya kwamba Mungu saizi ndio yupo, au mwezi wa Ramadhani ndio alikuwa yupo, saizi hayupo tena, mwache na arudi kwenda kufanya harakati zake. Dhumuni la kufunga hajalipata huyo, na itakuwa kafanya kazi bure. Kwa maana hiyo, mimi nikwambia uzungumze tu na mdogo wako, wanatakiwa kulikemea vikali hili jambo.
Basi sawa shemeji yangu, nashukuru kwa hilo.
Basi haya, asante.
Haya.
Baada ya Ramadhan watu wamerudi kama zamani.
Ha, wapi hiyo, wapi?
Kumbe mume wangu upo huko eh?
Nipo huko.
Nilikuwa nakutafuta huku. Mume wangu naondoka.
Haya, ilikuwa unaenda wapi? Maana kushavalia mwenyewe kushapendeza. Unaenda wapi?
Naenda Kisimia.
Sina kwamba ndani hamna.
Kimo, lakini sio hicho unachofikiria wewe mume wangu.
Ni kipi?
Kile chakula.
Sasa hivi inakuwa unaniaga au unanipa taarifa mke wangu?
Mume wangu nasubiriwa mie tu na gari ishafika.
Sasa nikisema kama nakwambia usiendi,
Ndio hivyo, tutaongea baadaye.
hakuna utaongea baadaye. Hebu subiri kwanza, njoo kwanza. Jamani wanawake hawa.
Mamtwe, unga huu hapa. Katika harakati zangu za kutafuta nimefanikiwa mpaka siwezi kupata unga tu.
Yaani mitikasi yangu yote siku ya leo na mipango yangu yote unaijua ili feli, lakini nimefanikiwa kupata unga tu.
Haya bwana wewe. Unaniletea mie unga. Unga mtupu, si unga huu. Mtupu. Na ufanyaje?
Songa ugali tupate tule. Wewe ni mwanamke ushindwe kufanya maarifa tukala ugali.
Haya, mie mwanamke. Na ndo nitayafanya hayo maarifa sasa, ndo nishayafanya, nimepika ugali. Utakula ugali mkavu wewe? Utakula? Au nipike uji usio na sukari, maana huko ndani hamna chochote.
Mamtwe, nipe dakika mbili tu. Nipe dakika mbili tu, sio? Kila kitu kitaenda sawa. Wacha nikafanye mipango.
Haya nilopanga ningiza.
Naenda kufanya maarifa.
Zajalini? Zajalini usinitafutie mimi matatizo. Hata nilopanga unaenda wapi?
Mamtwe, wewe si unataka kula? Mimi naenda kutafutia kula.
Zajalini? Zajalini? Mimi siwezi jamani.
Nakwambia hivi, mimi naenda kutafuta kula.
Hapa nilipo roho yangu siwezi jamani.
Baada ya Ramadhan watu wamerudi kama zamani. Msikiti hauna watu na nyoyo zimerudi utumwani. Yale yale makelele na dunia imerudi usoni. Tumwombe Mungu atupe nguvu, tuendelee na ibada ya kweli.
Baba vipi?
Sure.
Mbona na mke wa mtu? Sikia nikwambie kitu kimoja Kindoki. Siku ya kwanza wewe ulifanya mambo yako na ukaniambia kabisa siku ya pili hii tuko huru vipi? Kwa hiyo kila mtu atakula urefu wa kamba yake. Siku ya kwanza umenyambua na mimi niache niwe huru kuanzia leo. Kwa hiyo punguza mdomo. Sinajua tena.
Baba mke wa mtu lakini huyu. Okay, poa.
Haina noma.
Moyo wangu.
Duka. Vipi mwanangu?
Kama kawa shoshoa.
Fresh sio?
Uhakika zama.
Sasa vipi mwanangu? Mfungie fungie mazagazaga yote.
Mazagazaga yapi kwanza?
Mazagazaga ya mchuzi mwanangu. Fungie kama yote yani.
Sikiliza, mimi hapa siwezi kukuuzia biashara yangu kama huna pesa. Maana wewe mtaa mzima Zajalini wanakujua A to Z. Na tumemaliza kufunga juzi tu misikiti yote mko na swali.
Fanya hivyo basi mwanangu. Hiyo habari ya kuswali, hiyo habari ya kutokuswali, achana nayo hiyo.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Nifungie mazagazaga yote mwanangu.
Eh bwana, mimi sikufungii kama hujanipa pesa. Ukinikoromea na mimi nakukoromea.
Funga mazagazaga. Nifungie.
Mwalimu, mimi sikufungii kama hujanipa pesa.
Unabisha sio?
Mwalimu, mwalimu,
Bisha. Nakuuliza unabisha.
mimi siwezi kukufungia kama hujanipa pesa.
Basi unabisha sio?
Basi baba, basi baba funga.
Lakini unapofanya sio ungwana.
Alafu wewe mpuzi wewe. Nyamaza kimya.
Basi baba nenda, basi baba, mimi roho yangu ndogo.
Wote kwa pamoja piga kelele. Sajalini we, Sajalini. Hey.
Mumewe anakuja. Mumewe anakuja, fanya utoe.
Mume nani?
Mumewe huyo demu, mumewe anakuja na panga.